Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo tunaanza mlango wa 14, babu ahfu shawariba wa a'fu liha, mlango ambao unazungumzia kuhusu kupunguza masharubu na kuziacha ndevu ziwe nyingi. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khalifu al-mushrikina ahfu ash-shawariba wa a'fu al-liha. Abdullah ibn Umar ampokea hadithi kutoka kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, alisema Mtume, khalifu al-mushrikina, wa khalifuni washirikina, yani wale makafiri. Kwa kitu gani? Ahfu ash-shawariba, anipunguzeni yale masharubu yaliyorefuka kupita kiasi. Wa a'fu al-liha, na acheni ndevu, msizikate, ziacheni ndevu bila kuzikata, zifanyeni ziwe nyingi. Katika baadhi ya riwaya zimekuja wafiru liha. Hadithi inafuatia na an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala uqita lana fi qasi sharibi, tuliwekewa kiwango cha muda wa kukata masharubu, wa taqlimi al-adfari, na kukata kucha, wa natfil ibti, na kungoa nywele za kwapani, wa halqi al'anati, na kunyoa nywele za sehemu ya siri, alla natruka akthara min 40 laila, tusiache vyote hivyo zaidi ya siku 40. Yani baada ya siku 40, kabla ya hapo tuwe tumeshakata kama ni kucha, tushanyoa kama ni nywele za sehemu ya siri, tushangoa kama ni nywele za makwapa, tushapunguza kama ni masharubu. Sasa baadhi ya faida zinazopatikana ndani ya hadithi hii ni zile zile ambazo tulizitaja hadithi iliyopita katika khamsun min alfitra na hata katika ashru min alfitra, ni hizo hizo, kwa sababu yale yaliyotajwa hapa ndio yale yaliyotajwa kule. Lakini pia kuna faida nyingine ambayo tunaweza tukaongeza ambayo hatukuizungumzia, nayo ni tahrimu halqi lihya, yani kuharamishwa kunyoa ndevu, au taksiriha, au hata kuzipunguza, wa ujubu ifaiha, na ulazima wa kuziacha ndevu ziwe nyingi, bikhilafi sharibi, kinyume na masharubu, fa innahu yukhadhu minhu, kwani masharubu yanatakiwa yapunguzwe kama ilivyokuja kwenye hadithi ya kwanza ya kuwa tufanye hivyo kwa kuwa khalifu ma washirikina. Faida nyingine ni kuwa ulazima wa kupunguza masharubu na kutoacha masharubu yawe ni marefu kupita kiasi, si jambo zuri. Na unaweza ukapunguza yote ama ukapunguza yale ya mwisho huku na huku, na yale yaliyozidi kinywa, yakawa mpita zaidi hapo, unayapunguza.
Kwa hizo ni faida ambazo tutaziongeza pamoja na zile ambazo tulizitaja pale mwanzo. Mlango wa 15, ghaslul bauli fil masjid, kuosha mkojo msikitini. Kuosha mkojo msikitini. Na hapa tumetajiwa mkojo, lakini kusudio ni najisi yoyote ambayo itakuwa msikitini ni ioshwe ili msikitini. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, Anas bin Malik radhi za Allah ziwe juu yake amesema, bainama nahnu fil masjidi, tulipokuwa sisi tuko msikitini, na ulikuwa ni msikiti wa Mtume Masjid Nabawi, maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakawa pamoja na Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Idh jaa a'rabiyun, pindi alikuja mbedui. Arabiyun maana yake ni mtu anayetoka mashambani, sawa sawa awe ni Mwarabu ama si Mwarabu, muhimu ni mtu kutoka mashambani, bedui. Faqama, huyo mbedui akasimama, yabulu fil masjidi, katika hali ya kuwa anakojoa msikitini, ndani yake, ndani ya msikiti. Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakasema masahaba Mtume rehma na amani ziwe juu yake, ma ani maneno ambayo yanaonyesha kuwa unafanya makosa, ni kama kumkemea hivi. Qala, mpokezi wa hadithi anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa wale masahaba waliposema hivyo kwa kumkemea kwa maneno makali ya kumfokea, kuonesha kuwa unafanya makosa, Mtume akawaambia masahaba, la tuzmiruhu, la tuzmiruhu, ani maana yake msababishie akate mkojo wake. La tuzmiruhu, msikuwe sababu ya yeye kukata mkojo wake, mwacheni endelee kukojoa. Mtume akasema da'uhu, mwacheni, mwacheni. Fatarakuhu, wale masahaba wakamsikiza Mtume na wakamtii, wakamwacha yule aendelee kukojoa. Hatta bala, ani mpaka akakojoa na hadi akamaliza kukojoa. Thumma inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallama da'ahu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita yule mbedui alikuwa akikojoa msikitini. Faqala lahu, Mtume akasema kumwambia yule mbedui aliyekojoa msikitini, inna hadhihi almasajida, hakika hizi misikiti ambazo hutumika ndani yake kuswali, la tasluhu, hazifai kabisa, li shay'in min hadha albauli, kwa chochote katika huu mkojo uliokojoa, wala alqadhari, wala chochote katika uchafu wote. Inama hiya, si vinginevyo, kwa hakika misikiti ni za lidhikrillahi, zimejengwa kwa ajili ya kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, wasalati, na kuswali ndani yake, wa qiraati alqur'ani, na kusoma Qur'an, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ama kama alivyosema Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Qala, anasema mpokezi wa hadithi, fa amara rajulan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha sahaba mmoja wa kiume, min alqaumi, alikuwa kati ya wale watu waliokuwa pale, ana kati ya wale maswahaba waliokuwa pale. Mtume akamwamrisha, fajaa bidalwin min ma'in, akaja na ndoo ya maji, fashannahu alayhi, akaimwaga, akamwaga yale maji juu ya ule mkojo, ana akamwaga mwaga ili yale maji yakahakikisha kuwa tawanyika, yamepata mkojo wote ule. Hadithi inaishia hapo. Hadithi hii ina mafunzo mengi sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii Bila shaka amekuwa ni mwenye kutufaidisha na faida nyingi sana ambazo inshallah tutataja moja baada nyingine. Faida ya kwanza kabisa ni ujubu al-inayati bil masajid wa tanzihiha anil qadar, ani ulazima wa kutilia umuhimu usafi wa msikiti na kuepusha msikiti na aina yoyote ya uchafu, aina yoyote ya uchafu. Kwa hivyo yatakiwa Muislamu anapokuwa ana nafasi na uwezo aweze kuhakikisha kuwa msikiti ni msafi. Kama kuna mahala ni pachafu basi asafishe, na kama kuna mahala ambapo labda ule uchafu hausafishiki mpaka gharama fulani itumike, kama sabuni, kama brashi, na labda havipo, basi akishe kuwa vimepatikana ili msikiti uwe msafi wakati wote. Ufagio unatakiwa anunue kama haupo, kama upo atumie kufagia. Lakini pia mbali na kusafisha, pia uwekwe marashi. Naam, kuna aina fulani ya marashi ambayo unaweza ukaweka, mfano kama siku hizi za leo kwenye carpet, ikawa ile carpet inanukia vizuri, na kisha unaweza hata ukafukiza msikiti, ukachukua chotezo kika ndani ule ubani ambao unanukia vizuri, kisha ukazungusha msikitini. Watu wanafanyaje? Wanasikia harufu nzuri, hasa hasa siku ile ambayo unajua kuna watu wengi msikitini, na kwa ajili hiyo huenda labda kwa ajili ya wengi wao, labda kwa kuna jasho na joto, na mwishowe harufu ikabadilika ikawa si nzuri kwa ajili ya hali hiyo. Sasa ni vizuri kuweka marashi kama hayo na kuweka udi kama huo, ili watu waweze kusikia harufu yake nzuri na waepukane na harufu mbaya ambayo inaweza ikatokea. Kuna kisa cha sahaba. Huyo sahaba ni sahaba wa kike, na alikuwa kazi yake ni kuhakikisha kuwa msikiti wa Mtume ni msafi. Akiona kuna mahala kuna uchafu anaenda anaokota, kuna mahala kuna uchafu anaenda anasafisha, kuna mahala kuna uchafu anaenda anafagia. Kwa hakika anahakikisha kuwa msikiti wakati wote ni msafi. Na ujue ule msikiti wakati wa Mtume ulikuwa hauna carpet na mikeka hivi, ulikuwa ni msikiti tu alafu mchanga mchanga. Lakini hivyo hivyo alikuwa anahakikisha kuwa hapo kwenye mchanga ni kusafi, ili Waislamu wanapokuja kuswali maswahaba waswali mahala hapo ni pasafi, lakini pia msikiti uonekane katika hali ya usafi. Na hilo jambo ni jambo ambalo lina thawabu nyingi sana. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwadhihirishia maswahaba ani fadhila ya mwenye kufanya hivyo, kiasi cha kuwa huyo sahaba alipokufa na ilikuwa ni usiku, maswahaba akaenda wakamzika, nikaisha hivyo. Kisha baadaye ndio Mtume akaja akaulizia, na huenda labda aliulizia baada ya kuona kuwa kuna uchafu uchafu, lakini sasa yule aliyekuwa akiokota hamuoni. Mtume akaulizia kuwa yuko wapi yule aliyekuwa kazi yake akifanya hivi na hivi na hivi msikitini. Akaambiwa Mtume huyo alikufa muda ni sahihi wa kutosha na tulimzika. Mtume akauliza, mbona hamkunijulisha? Masahaba akamwambia kuwa ilikuwa ni usiku na tukaona kuwa hakuna haja ya kuwa tukusumbue, ni kazi ambayo wanaweza kaifanya, kwa hivyo kaona tu wenyewe wafanye. Mtume akawaambia wamuoneshe kaburi la huyo sahaba, na kweli akampeleka paka pale kabrini. Na kisha Mtume, katika baadhi ya riwaya zinasema kuwa akasimama kama vile mtu simama nyuma ya janaza, na masahaba wakapanga safu nyuma yake Mtume. Kisha Mtume akaswali kumswalia yule sahaba aliyekuwa tayari ashazikwa kama vile janaza uswaliwa. Alafu kisha Mtume akasema, hakika haya makaburi yana giza, na Allah huwa anatia ndani nuru kwa swala yangu ninaposwalia hao maiti. Kwa jumla huyu ndo sahaba pekee ambaye Mtume ashaye kumswalia baada ya kuwa ashazikwa. Rawi al-hadithi anasema kuwa wale masahaba walimzika yule sahaba kisha wasimjulishe Mtume, kana kwamba aliona kuwa ni jambo ndogo tu, na yeye yani si lazima ati Mtume aambiwe kufa kwake. Lakini jambo hilo Mtume alionesha kuwa sivyo hivyo alivyochukulia, ni zaidi ya walivyodhania. Na hakuna kazi ambayo alikuwa anaifanya mbali na hiyo kazi kubwa ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ni ndogo, lakini kubwa zaidi, kazi ya usafi wa msikiti. Hata siku zetu za leo, kwa hakika jambo hili limeachwa na wengi wetu kwa sababu ya kuona kuwa si msikiti una mfanyakazi ambaye kazi yake ni hiyo, kwa sababu kwa nini nifanye kazi ambayo ina mwenyewe? Lakini hapana, haimaanishi kuwa kama kuna mtu amewekwa rasmi kwa kuwa kazi yake ni hiyo, wewe ukifanya upate thawabu, bali ndio utapata zaidi. Lakini pia hata ikiwa ufanyi basi msaidie, ngojea akifanya kisha ende mwambie kuwa pia mimi wacha nikusaidie kidogo, unamsaidia ili tu upate hizo thawabu. Naelewa? Na haya ni mambo ambayo yatakiwa hasa wanafunzi wajizoeshe kwa kujitolea, sababu ikiwa sisi hatuwezi kujitolea kwa sababu hatuna uwezo wa kujenga msikiti, hatuwezi kujitolea katika msikiti kuweka mabusati kwa sababu hatuna uwezo huo, hatuna uwezo wa kusema kwa tununue feni ikiharibika ama taa tuweke badala yake, ama vitu vingine hivi kama kupiga rangi msikiti, yote hiyo hatuna uwezo huo. Basi hata uwezo wa jambo ambalo tunaweza pia kwa kusafisha pia tushindwe. Sasa hii ndio shida kubwa. Naelewa shida kubwa sana. Mimi nakumbuka pale msikitini kuna mmoja katika maamuma, ni mtu ana uwezo wake, mtu ana uwezo wake mashallani, katika watu ambao Allah amewaneemesha, yeye pia anaweza kujihesabu katika hao watu. Ani kwa wale ambao lakini tunaswali nao, hiyo watu wanatofautiana kwa viwango, lakini kwa wale wengi ambao tunaswali nao maamuma pale, yeye ni katika watu ambao kidogo wana afadhali katika pato lao. Lakini pamoja na hivyo, yeye huwa anatenga siku fulani anakuja kwa ajili ya kusafisha tu msikiti. Tena si kusafisha tena ufagie kwa afagie. Hii carpet anachukua maji na brush na sabuni, alafu anakuja kuanza kusugua carpet. Ili nini? Nyinyi mnajua kwa carpet huwa inasuguliwa na mashine kwa wale wenye kusafisha carpet ikiwa imechafuka. Yeye afanye hivyo, anafanya na mkono. Alafu anachukua timu yake, yana kama wawili watatu wanakuja pamoja. Wale anawalipa, lakini yeye hizo pesa anazitoa za kulipa wale, lakini mwenyewe pia anafanya na mkono wake na hajilipi, lakini analipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu niambie mtu kama huyo, ambapo sisi tunaona kwa hii kazi bwana nikifanya bwana sasa nitakuwa maana yake kwani mimi sina kazi ya kufanya, kazi na mwenyewe tena mimi niende kufanya. Ama unaweza kuona kuwa kama una uwezo sasa mimi nifanye kazi kama hiyo kweli watu watanionaje? Na hali ya kuwa mimi basi kama ni vipi basi afadhali nilipe wale wenye kufanya, lakini si mimi mwenyewe. Lakini si mimi mwenyewe. Lakini hivyo ndio vile kwa kuchukulia hivyo mwisho tunakosa pepo kwa njia nyepesi kama hizo. Unajua hii pepo ambayo tunaisikia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandalia waja wake wema, hakuna anayejua ya kuwa ni kitu gani ambacho kitakuwa sababu ya kuingia peponi. Sababu ukianza kufuatilia historia ya vile Mtume alikuwa anazungumzia watu waliokuwa wanaingia peponi, unaweza ukashangaa. Ana anataja kitu ambacho hatulikuwa hautumaini kabisa kuwa hicho pia kinafanya mtu aingie peponi. Hebu niambie. Hasa mfano kama yule aliingia peponi kwa ajili tu ya kukata mti uliokuwa umeanguka njiani unaudhi wenye kupita, ikawa nini? Ni sababu ya kuingia peponi. Sasa ikiwa ule mti umekuwa unaudhi wale wenye kupita njiani, ye akaukata na Mtume anasema anaingia peponi. Je, ikiwa ndani ya msikiti sasa kuna kitu kinachoudhi wenye kuswali alafu ukakiondoa, nani ambaye atakuwa na fadhila kubwa kuliko mwingine? Ni yule aliondoa kitu njiani, ambapo hiyo njia hata kama watu wameona kwa kuna mti hapo walikuwa sete wapita, wanapita kando kando, muhimu amepita kati yake na huyu ambaye sasa msikitini kuna uchafu pale, kuna uchafu pale, kuna uchafu pale, alafu kokota.
Bila shaka itakuwa wewe una fadhila kubwa kuliko yule. Sasa ikiwa kile kilimuingiza peponi, wajuaje kuwa hichi pia kinaweza ikawa sababu ya kuingia peponi? Naelewa hasa mambo kama hayo. Kwa hivyo yatakiwa zaidi tujitahidi katika mambo kama hayo, na hii ndio maana kujizoesha kujitolea kwa ajili ya Allah. Wakati mwingine mimi huwa naongea na sisi pia watu nasikia watu wakiongea kwa unajua hii dini huwa inaendeshwa kwa watu kujitolea. Kuanzia zama za Mtume hii dini imeenea na ikatufikia kwa ajili ya waliotangulia kujitolea kwa ajili ya dini hii kwa mambo mbalimbali. Kuna wale waliojitolea kuitangaza hii dini, kuisambaza mpaka ikatufikia. Kuna waliojitolea kwa mali yao kujenga madarasa za kusomesha watu na misikiti za watu kuswali na gharama nyingi za kuchapisha misahafu na vitabu vya dini na nini. Kila mtu anachangia katika kule kujitolea kwake ndio dini iendelee. Lakini sasa unaweza ukasikia watu wanahimizana kwa jameni, basi watu wajenge madrasa, watu wajenge misikiti, na kuna fadhila za kufanya hivyo. Watu unapata mtu anasema kuwa mimi inshallah pia Allah akinijalia uwezo sitawacha kujenga msikiti ama sitawacha kujenga madrasa. Hasa wewe unaanza kusema inshallah ukipata uwezo huo wa kufanya hilo jambo utafanya, na kuna uwezo ambao unao wa kufanya hili dogo na hufanyi. Sasa itakuwa maana yake unadanganya Allah, unajidanganya mwenyewe. Ni mtu ambaye ana moyo wa kujitolea, si lazima awe na uwezo mkubwa ndio ajitolee kitu kikubwa. Huwa anaanza na kile kiwango ambacho anacho cha uwezo wake. Kwa hiyo ina maana kuwa tujitahidi sana katika swala hili la kuchangia angalau pia usafi wa msikiti. Naam. Ukienda shule wana watu wanaitwa scout shuleni. Sijui kama mshawahi kusikia nyinyi na wengine wenyu mnajua. Scout huwa wanafundishwa tabia ya kujitolea kusaidia jamii. Mshawahi kusikia hivyo? Yaani wanafundishwa kuwa wakienda mahala wakiona kuna kitu kina hakiko sawa wajitolee kukirekebisha, na wakiona kuna mtu kidogo ana shida wajitolee kumsaidia. Yaani mambo kama hayo. Na kweli unapata kwa watu wanaeleweka katika hali hiyo. Sisi hatufai kujichagua kuwa scout ni nani. Sote nitakiwa tuwe scout na zaidi ya scout. Lakini sasa hayo mambo tunasikia tu kwa tunasikia shule. Hapa pia kuna scout kweli? Kwa maana kwani kuna wale ambao hawagoji kuchaguliwa, ana hao wamejitolea kabisa. Ukiona hivyo unaweza kuwafanisha na wale scout na wako zaidi ya wale scout. Au kama hao kweli? Yeah? Naam? Wako? Basi inshallah tena wawe wote, yani si eti wako. Sema kuwa tuko. Yaani wewe pia ujihesabu ndani. Ili sasa ndio itakuwa hiyo lugha nzuri. Ukisema wako umejiweka mbali kabisa. Lakini imeeleweka hiyo. Hiyo imeeleweka. Sasa hiyo ni faida kwanza muhimu sana inayopatikana kwenye hadithi hii. Lakini faida ya pili ni uharamu wa kusababisha msikiti kuchafuka kwa kutupa ndani taka, uchafu wa aina yoyote, ama hata najisi. Kama tulivyoona huyu akikojoa msikitini na akakemewa. Sasa kuna jambo hapa ambalo ni muhimu sana. Mtume aliposikia wale maswahaba wanamkanya yule asikojoe msikitini tena kwa nguvu na kwa ukali, Mtume hakuwakataza ya kuwa eti ni makosa kumkanya yule anayechafua msikiti asichafue. Mtume hakuwakanya hivyo, bali Mtume kile ambacho aliwakanya ni ile njia waliotumia kumkanya yule. Ndio Mtume akamwambia kuwa mwacheni. Ndio katika hadithi ikaja ikasemaje, la tuzammiruhu, kaja lafdhi hiyo, na lafdhi ya la tuzrimuhu. Maana la tuzrimuhu tukasema manake nini? Yaani manake msimwambie maneno ambayo ni ya ukali yatakayosababisha mpaka atishike, alafu akate mkojo wake kabla ya kumaliza kufanyaje, kukojoa. Kwa acheni kutumia maneno hayo makali. Kwa hiyo tu ndio Mtume aliwakataza. Lakini kule kumkataza kuwa ati anafanya kitu kibaya, kwa hivyo mkataze, hilo ni jambo ambalo hata Mtume mwenyewe alikuja akamkataza. Tunaona hadithi inasema kuwa baada ya kukojoa Mtume alimuita, kisha kaja akamwambia Mtume Lakini sasa kwa kumwambia kwa njia nini, ani laini na njia nzuri ya kuwa hizi misikiti hazikujengwa watu waje wakojoe ndani na wafanya haya mambo machafu ndani, bali imejengwa kwa ajili ya nini? Ya watu kuswali, watu kusoma Quran, watu kuleta adhkar. Kwa hapo pia kile ambacho masahabu walifanya pia Mtume amefanya hicho hicho. Cha kufanyaje? Cha kumkanya asifanye alivyofanya. Kwa ina maana kuwa mtu akionekana anafanya chochote cha kuchafua msikiti akanywe, isipokuwa tu ni akanywe vizuri kwa kutumia njia, na hasa hasa anapokuwa ni mtu ambaye tumuona kuwa ni mtu asiyejua, kama vile huyu mbedui. Na wabedui wengi huwa hawana elimu ya dini hivyo, sababu ya kuishi mbali kama ilivyokuwa zama hizo, yani wakiishi mbali na pale Madina, kwa hivyo wahudhurii durusi nyingi za Mtume. Kwa hivyo tunapata hapa faida kuwa kile ambacho Mtume aliwakataza wale maswahaba si kumkataza yule, isipokuwa ni njia ambayo ilitumika kumkataza. Ile njia ukali ile ndio Mtume alikataa. Kwa nini tunapata faida kuwa Mtume alikubaliana na hao kumkataza? Ni kwa sababu Mtume pia alikuja akamkataza pia mwenyewe, lakini kwa kutumia njia ya ulaini na maneno mapole na mazuri, basi hivyo tu. Naam. Kwa hivyo kitu chochote ambacho ni uchafu hakifai mtu kukiacha msikitini. Mfano mtu unataka kuacha kucha, usikatie msikitini. Ingawa kucha si najisi, lakini ikishamkaa msikitini itakuwa ni nini? Ni uchafu. Mtu labda una katasi unatupa msikitini. Mtu labda umetoka nje na miguu imekanyaga matope huko, alafu unaingia msikiti hivyo. Mtu labda unahisi ya kuwa sijui na kamasi ama kohozi unatema msikitini. Unaelewa? Vitu kama hivyo vyote ni makosa, licha kuwa nini si najisi. Lakini ikiwa ni najisi, ule uharamu wake unazidi, yani yale makosa yanazidi kuwa ni makubwa zaidi, kama alivyokanywa huyu aliyefanya kosa hilo la kuweka najisi msikitini. Naam. Faida nyingine ambayo pia tunaipata kwenye hadithi hii, ithbatu najasati baulil adami. Hadithi hii inathibitisha ya kuwa mkojo wa mwanadamu ni najisi. Hadithi hii inatuthibitishia ya kuwa mkojo wa mwanadamu ni najisi, na ndio sababu baada ya kukojoa Mtume akaamrisha maji yaletwe yakamwagwa juu yake, ili ndio pale mahala pasafishike. Na hii ina maana kuwa ikiwa mkojo umeenda mahala ambapo ni udongo, si simiti, na ni mahala ambapo panaweza pakakauka, sasa ili kusafisha pale ni kumwaga tu juu yake maji mengi ambayo yatakuwa ni mengi zaidi ya ule mkojo ama ile najisi. Kisha sasa yakishazama yote yakamezwa na ile ardhi, pale mahala panabakia ni pasafi. Lakini ikiwa ni sehemu kama simiti ama ni nguo kama carpet hivi, hapo lazima pasafishwe. Hauwezi ukasema tu tukamwage maji hapa alafu uende zako. Ni pasafishwe. Kama ni simiti papigwe dasta vizuri, kwa sababu ya kuwa ile simiti haikunywi nini ule mkojo, kwa utabakia pale, na yale maji ukimwaga kisha kachanganyika na ule mkojo na kabakia pale juu, pia yale maji yatakuwa yamenajisika, kwa sababu ukichanganya maji na mkojo, maji yanajisika, hasa ikiwa yamebakia pale pale. Ni sawa na kuchukua mkojo uweke kwenye ndoo alafu mwage maji ndani, ile maji huwezi kusema kuwa ni masafi alafu utumie kuoga ama hata kunywa ama kupikia, ni machafu. Kwa nini? Kwa sababu tayari yashachanganyika na mkojo, kwa hivyo ni machafu yote. Lakini sasa ikiwa ni ardhi, itakuwa imesha nyonya ule mkojo, kisha ile maji yakimwagwa juu yatakuwa sasa pia yananyonywa, alafu sasa pale juu panapakia sasa ni athari yake ni athari yale maji masafi, tofauti na ikiwa yote yameshabakia juu kwa sababu ya kuwa ni simiti. Hapa itakuwa ni yaondolewa yote pamoja na ule mkojo, papigwe dasta ili ndio pabakie ni pasafi.